Yeah, coming to the issue of economic, pia kuna nini? Kuna umaskini wa kutosha, na umaskini wa hapa mara nyingi sana ni wa kifikra, kwa sababu watu hawawazi kuhusiana na new business, watu hawawazi kuhusiana na new investment, watu hawawazi kuhusiana na how wanaweza wakafanya nini, wakashare experience zao, na hii inatokana na yale yale mambo ambayo tumekwisha kuyasema: uoga, unafiki pamoja na nini, na ubinafsi. Unaona bana, ya watu ni waoga kwenye kuanzisha new business, kwenye kufikiri kuhusiana na angle nyingine ya nini, ya biashara, lakini pia watu ni nini, wana ubinafsi, hawashare baadhi ya vitu kwa ajili ya kupigana tafu sisi kwa sisi, kwa ajili ya kusaidia jamii zetu sisi kwa sisi. Unakuta mtu amekuwa labda maybe selected kwenye tax authority, yeye ni ana position fulani, anatumia position yake kwa ajili ya kuwakandamiza watu wengine. Unaona bana, unakuta watu wanashindwa kuanzisha biashara kwa sababu wanaogopa nini? Kodi. Watu wanashindwa kuanzisha biashara kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambao wanafanyaje, wanayaogopa. Hatupeani elimu sisi kwa sisi, tunashindwa kusapotiana sisi kwa sisi. That's why tunaishi kwenye dunia ambayo au kwenye jamii ambazo zinafanyaje, jamii ambazo hazijaendelea. Kwa hiyo inatakiwa kwanza pia kwenye hii angle ya kiuchumi tuweze kujiboresha kwenye namna ya nini, namna ya kufikiri, how to think in a new way, how to invest, how to establish new business, tofauti na hizi ambazo tayari watu walishafanyaje, watu walishazianzisha. Anasema kwamba mwanadamu kwa siku anawaza mawazo 60,000, lakini katika hayo mawazo 60,000 kitu cha ajabu ni kwamba 90% ya kila anachokiwaza ni vile ambavyo anaviwaza kila siku. Kwa hiyo most of the people always wanawaza kuhusu kula tu, lakini hawawazi kuhusu kufanyaje, kutafuta. Unaona, then after unahisi kwamba utajiri ni siku moja ya bahati. Ndio maana unakuta unakaa na mtu anakuhadisia maisha yake ya kiuchumi, anakuambia siku moja mi nikija kupata hela mimi nitajenga nyumba. Hautajenga nyumba kwa sababu unafikiri kwamba utajiri au kukua kiuchumi ni siku moja ya nini, siku moja ya bahati. Kumbe hiyo ni process ambayo inajengwa taratibu taratibu katika kufanyaje, katika kufikia mafanikio. There is no moment without events. Hakuna mafanikio ambayo yanakuja kwa siku moja, ni process kadha wa kadha ambazo inatakiwa zifanyaje, zifanyike. Kwa hiyo ukiwa maskini wa fikra huwezi ukadevelop. Try kila siku kudevelop new idea na kuzifanyia kazi, maana anasema kwamba kuwaza sio shida, shida ni kufanya. Na unapofanya, je, unafanya right thing? Kwa sababu kuwaza hata kichaa anawaza, mpumbavu pia anawaza. Sasa je, wewe unachokiwaza ni cha maana? Na kama je unakiwaza cha maana, unakitendea kazi, unakifanyia kazi? Kwa hiyo you need to take a nini, you need to take a step au you need to take a measure kuhusiana na kile kitu ambao unafanyaje, kile kitu ambacho unakiwaza. Before you take action you need to think. Kabla hujafanya kitendo fulani inatakiwa uwaze. Umeona bana? Na ukishawaza sasa, je, wazo hilo ni sahihi kwenye kitu ambacho unaenda kukifanya ili uweze kufanyaje, kupiga hatua. Maybe you wanna establish a business, unataka kuanzisha biashara mpya. Unaona bana, inatakiwa uwaze, je, risk za hiyo biashara ni nini? Umeshafanya market analysis, umechambua soko linataka nini, watu wako watakuwa kina nani, wateja na nini, utaiuzaje hiyo bidhaa ndo uingie nini sokoni? Au wewe unataka kuinvest kwenye nini, kwenye talent yako. Je, unaifanyia mazoezi? Umewacheki washauri ambao wanaweza wakakushauri, watu wenye experience kuhusiana na hiyo talent yako? Kwa hiyo you need to think in a different angle ambao hata ukiweka sasa nguvu zako, effort zako, usipoteze kwenye hiyo nini, kwenye hiyo kitu ambayo unataka kufanya au kwenye hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Lakini pia kwenye angle ya social pia kuna nini? Kuna umaskini. Na angle ya social tunakuwa na umaskini kwa sababu kuna tendency ya kufanyaje, ya kuigana. Sasa hapo wataalamu wa mambo wanasema kwamba is not commanded everyone to make your friends. The friend who makes you bitter than better, let them go. Kwa maana ya kwamba hailazimishwi kila mtu kumfanya nini rafiki yako. Rafiki yule ambaye anakuletea uchungu zaidi kuliko furaha, mwache afanyaje, aende. Even in a social medias, unaona bana, is not commanded To reply or to accept all or any kind of a friend request. Kwa hiyo as a friend request unaweza ukafanyaje, ukazidelete kwa sababu you are a CEO of your life, wewe ndio mkurugenzi wa nini, wa maisha yako. Kwa hiyo you can choose a friend ambao unamhitaji. Kwa hiyo is not commanded everyone to make your friends. The friend who makes you bitter than better, let them go. Mwache afanyaje? Mwache aende. Unataka kuestablish kitu chako, umetafuta ushauri, umeangalia experience za watu mbalimbali, una present sehemu, mtu anakukatisha. Wewe ni friends ambaye yeye anakufanya uwe nini, bitter, anakutengenezea uchungu. Mwache aende, fanya your own thing, kwa sababu binadamu ni selfish by nature, yani watu wamezaliwa kuwa ni wabinafsi. Kwa hiyo mara nyingi wanapenda sana kuwakatisha tamaa wengine wasifanyaje, wasifanikiwe. Kwa hiyo do your own thing, kwa sababu you were born alone and you will die alone. Umezaliwa peke yako na utakufa peke yako. So even in a social medias is not commanded to accept all kinds of friend request. The friends who makes you bitter than better, let them go. Mwache afanyaje, aende. So tunakuja kwenye kipengele kingine katika kuiandaa rasilimali mtu au rasilimali watu kuwa ni rasilimali yenye thamani zaidi. Hiki ni kipengele ambacho tunasema kwamba ili rasilimali watu ziweze kutumika au waweze kutumika kwa ajili ya manufaa ya nchi, cha kwanza ni lazima tuweze kuondoa ugonjwa ambao watu wanafanyaje, wanaumwa. Lakini kuna aina nyingi za magonjwa ambayo yanamshambulia binadamu, lakini moja ya ugonjwa ambao ni hatarishi zaidi kwenye maendeleo ya nchi au kwa mwanadamu ili atumike kwa ajili ya maendeleo ya nchi, tunasema ni excusist disease, a disease of raising emergency. Yani wewe unakuwa ni mtu wa kuraise nini, emergency. Kila ambapo kazi inatakiwa kufanyika unaweka nini, emergency. Unakubaliana na mtu kwamba utafanya kazi wiki ijayo, ikifika wiki ijayo una raise emergency kwamba siwezi kufanya hiki kitu kwa sababu nina emergency hii, siwezi nikafanya hiki kitu kwa sababu nina emergency hii. Na watu wengi huwa hawafanikiwi au watu wengi wanashindwa kupiga hatua kwenye mambo kadha wa kadha ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, mashuleni na wapi, kwa sababu ya hii tendency ya kuraise nini, emergency. Unapanga mambo vizuri, then ikifika a time to do emergency zinafanyaje, zina rise. Excusist disease. Excusist disease ni kama magonjwa tu mengine, lakini shida ya excusist disease inatofautiana na magonjwa mengine kwa sababu yenyewe ina tabia ya kushambulia akili ya nini, akili ya mwanadamu. Ukiwa mtu wa kuraise emergency kila siku, kila wakati ambapo unataka kufanya jambo, you are raising an emergency or you are raising the emergency, you will never develop, hautaendelea kwa sababu wewe unakuwa ni mtu wa kuraise emergency. Kwa hiyo ili uweze kuendelea ni lazima kwanza uweze kutibu ugonjwa wa kuraise emergency. For instance, tunataka tumchague mtu fulani ambaye huyo ndo atatusapoti katika maendeleo ya nchi. Sasa siku inafika una raise emergency, matokeo yakitoka unakuwa mtu wa kwanza kufanyaje, kucomplain. Tunataka tu establish a new business, tunapanga mipango safi, lakini kwenye kutake action una raise emergency, hatuwezi kufanyaje, hatuwezi kuendelea. Unaona bana? Kwa hiyo sasa huwezi kuwa rasilimali iliyo bora au rasilimali yenye thamani au rasilimali yenye manufaa kwenye nchi kama utakuwa ni mtu wa kuraise nini, emergency, au ukawa ni mtu ambaye unaumwa excusist disease. The question is, jamii unayoishi kuna watu wangapi wanaumwa hiyo excusist disease? Kwa hiyo tuko hapa ambako tupo ni kwa sababu watu wengi wanaumwa excusist disease, ule ugonjwa wa kusema kwamba tutafanya kesho, umeona bana, au nitafanya baadaye. Most of the political leaders wa viongozi wengi wa kisiasa wanakwama au wanafeli kutokana na huo ugonjwa wa excusist disease ya kwamba mimi nitafanya kesho, au mbona hiki kitu kipo, nitafanya nini, nitafanya kesho. Kesho kuna ratiba nyingine nafanyaje, inazaliwa. Kwa hiyo inakuwa kesho, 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 excusist disease. Ili uweze kufanikiwa au ili uweze kuwa rasilimali ambayo unategemewa na taifa, ni lazima tuweze kutibu huu ugonjwa ambao unaitwa excusist disease. The question ambayo naleta kwako ni kwamba je, wewe umeshawahi kuraise Excuse disease mara ngapi, au huo ugonjwa unakusumbua mara ngapi na umeshindwa ku.